Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu Kigoma Mjini, ndugu viongozi wa namna ambavyo mmejaliwa kutoka misikiti mbalimbali, tukiamini wasaidizi wa shehe wa mkoa mlioko na wilaya na maeneo mengine.
Echi amekupa? Amwambie.
Ndugu zangu, mimi binafsi nimekuwa nikipita nikifuatilia darasa ya shekhe wetu wa mkoa, lakini muda unaniacha tu.
Shamemfuata.
Na siku nilipita hapo nikakuta karibu anamalizia, lakini nataka niwaambie katika vitu ambavyo vina ladha ni hapa tunapokutana kwenye darasa hili. Mimi kama alivyokuwa anaeleza shehe wa mkoa, wanaletwa watu wakionekana ni watu wenye makosa, lakini Mtume hatoi hukumu, anaanza kuuliza kwa watu wake wa karibu, wewe unasema nini katika makosa ya hawa? Hebu fikiri, Mwenyezi Mungu mwenyewe, sikumbuki ni aya gani, Shekhe wa mkoa anaweza kuja kutafuta hiyo aya. Mwenyezi Mungu kuna mahali alisema, na tumemuumba mwanadamu kwa udongo safi. Hiyo ni fiki. Mwenyezi Mungu anakaa na nani? Lakini katika ulimwengu ile kauli na tumemuumba mwanadamu kwa udongo safi, ametumia kauli kisisi, yaani amelikuza jambo lake, hakuweka umimi peke yangu. Ndiyo maana shekhe wa mkoa anaposema wameletwa watu kwa Mtume Muhammad, anaanza kuuliza watu wengine waseme. Shekhe, ilikuwa kidogo ufike, iko hadithi moja ambayo unaifahamu. Wako watu walienda kwa wakati ule, moja kati ya wajumbe wa Mwenyezi Mungu walioaminiwa maswahaba, yuko mwanamke mmoja alifanya makosa, alizini. Unafahamu hiyo hadithi? Lakini akaletwa kwa watu mmejaa kama hivi. Wakaja watu wamemleta pale, wakaja wasema, sasa huyu ni mtu mwenye makosa, tunaomba tumwadhibu. Yule kiongozi aliyeletewa huyo mtu, kama vile hapa tulioko tumletee shehe wa mkoa. Yule kiongozi alisema, haya, kila mtu achukue jiwe hapa, kila mtu achukue fimbo hapa. Haya, kwa yoyote anayejua hana makosa, anza kumpiga jiwe. Watu wote walikimbia, watu wote. Ndio haya ambayo tunafundishwa sisi. Sasa mimi kwa kweli nafarijika sana na shekhe, utaniwia radhi, mimi ninapopata nafasi kwenye mwezi mtukufu kwenye darasa lako tajitahidi nihudhurie, na mimi nitaomba tu, wewe ni kiongozi wetu mkubwa, lakini nenda kachungulie juzuana. Moja kati ya aya zilizopo, kuna aya moja haijaanza na bismillah. Kwa nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu aliweka isianze na bismillah? Kwa sababu kila aya inaanza na bismillah, lazima uanze bismillah. Kwa nini aya hiyo haijaanza? Kaitafute, utapata faida, utawapa hawa watu wangu, hawa wenzangu. Mwenyezi Mungu alikuwa na makusudio yake, na kila aya kwenye Qur'ani ilishushwa kwa sababu. Hakuna aya ililetwa tu kwamba hii imechomekwa hapo ije. Hapana, kuna nyakati aya zililetwa kwa nyakati.
Sasa haya tunapoletewa sie, na Shekhe wa mkoa umefanya vizuri sana. Kuna watu wako kwenye vijiwe vya kahawa wanabishana mpira, wanabishana siasa, wewe unafahamu. Hapa ndio maneno mazuri umesema mwenyewe hapa, na kuna shehe wangu sitaki kumtaja jina, nilikuwa naona Mheshimiwa mbunge anagugumia pale uliposema kuna bwana alimpiga mkewe kwa sababu tu hajaweka utando kwenye chakula. Huyo shehe mmoja hapa akasema, bwana utando una raha yake, zote hizi ni fiqh. Kwa kuna mambo yana ladha, yaani ukiwa hapo unasikiliza vitu vina ladha sana. Mimi ningetamani sana tunapokutana kama hivi, kwa kweli unajifunza mengi. Kusoma Korani peke yake haitoshi. Shekhe wa mkoa, kuna watu wamesoma Korani hawana adabu, wapo wengi mnawafahamu, hawana adabu. Wakikutana na watu wanatukana watu ovyo, wakikutana na watu wanawadhalilisha watu ovyo, wanaoa asubuhi, jioni wanaacha tena kwa fedhuli. Lakini haisemi hivyo, wewe unafahamu. Mmetuwezesha mkasema oaneni kwa wema, achaneni kwa, lakini kuna watu wanasema tena, mtu anasimama anasema chukua na mabegi yako, ondoka, rudi kwenu ulikokuwa. Kwani wakati unaoa ulimwambia kuna siku nitafanya mambo hayo? Kuna watu haya maneno shekhe anayasema, kuna busara. Ukitaka kumwacha mkeo kwa wema, tena unaweza ukaandaa safari ya kurudi nyumbani kwa mke wangu, hebu andaa wiki ijayo, nataka nikamsalimie mama mkwe na baba mkwe, alafu nenda kanunue na kitenge kile, beba na kasukari, unaandaa na kakuku, unaenda nyumbani kwa wakwe, unaambia ndugu zangu, wazee wangu, nimekuja baba zangu, nimemleta mke wangu, naomba nimwache hapa akae mpaka nitakapokuja kumchukua. Umemwacha hivyo. Huku nyuma utakuja kufuata taratibu za mashehe, eh? Unaweka talaka ngapi kwa heshima na upendo mkubwa. Lakini shekhe, tuna mtihani, sema muda hautoshi. Mimi niombe tu siku moja na mimi utanipa darasa niweke maneno. Baraza. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.